Asante sana. Kama ni mara yako ya kwanza kwa channel yangu, subscribe, share, comment and give a thumbs up. Nataka kusema hivi. Mike Sonko, Mike Mbuvi Sonko. I still wonder why this country is like this. I still wonder why our country does not want leaders, such leaders like Mike Mbuvi Sonko. Eh? Look at the case of Irene, the lady that was being interviewed in Citizen TV, at Citizen TV. The lady hakukuwa na macho, hyena iliuma macho yake ikatoa. Msichana analia, msichana analia, anatoa machozi. Na yet we have a running government. This running government does not value a common mwananchi. Running government value themselves. Ile ni issue kidogo sana, kidogo sana yenye ule msichana anaweza saidiwa mbaya sana, lakini unapata revenue ya Kenya, pesa zetu zinaenda kwa mali kucampaignship. Ruto akitaka kwenda Mount Kenya, mavijana wanunuliwe 500 500 ama 2000 2000 ama 10,000 10,000 ama 5,000 5,000 ili ashanguliwe. Uliona kitu ilifanyika Murang'a? Nini? Sio Murang'a, Mount Kenya. Uliona kitu ilifanyika Nyandarua. So such money should help such people like Irene, lady that Steve Nani, a lady that Mike Mbuvi Sonko helped. We want such leader like Mike Sonko. Na Mike Sonko alitolewa kwa sababu ya ubinafsi ya watu wengine, kwa sababu ya uchoyo na ukiritimba ya watu wengine. We are demanding ya kwamba watu kama Mike Sonko coming 2027, we baba simama, tangaza mahali popote unataka kusimama, tutakusupport, tutakusupport. Mike Mbuvi Sonko akiungana na Babu Owino, Ndindi Nyoro, AVJ Jalas, my friend, these people will take this nation to another level. Look at that lady. Mike Sonko said, promise to help her. We have seen Mike Sonko helping many people. Mike Sonko amesaidia. Ule mtoto babake aliuliwa huko Kibera. Mike Sonko ndiye ako naye hadi saa hii, ule mtoto kijana. Mike Sonko anamsomesha. Mike Sonko anamlisha. Mike Sonko anampea chakula. So we want such people like Mike Sonko. Mbuvi, kijana mchapakazi, kijana anaye huruma, kijana anapigania wa vijana wenzake. Mike Sonko kwanza ni Gen Z. So tunataka Mike Sonko coming 2027, Mike Sonko just come in ballot and announce whatever you want, we will give you. Mavijana wamekumiss, mavijana wanakutaka. Unachapa kazi, uko na roho safi ya kusaidia a common mwananchi. Mike Sonko ako na roho ya kusaidia a common mwananchi. Na sorry, mavijana tunafaa kufuata watu kama Mike Sonko. Tunafaa kukua behind watu kama Mike Sonko, Babu Owino, Jalas, Ndindi Nyoro, Peter Salasya, nisiposahau. Ona ule msichana Mike Sonko amesaidia. Msichana analia kwa national television. Eti msichana anatoa namba yake in things of 70,000 kufanyiwa operation ya macho. Government kwa nini isitoe facilitation? Government kwa nini isitoe accommodation kwa huyo msichana? Imnunulie hata nyumba, kwa sababu sasa ile ni ulemavu. Imnunulie nyumba. Hizi affordable housing inafaa kusaidia watu wa ulemavu kama hao. Lakini they cannot do that. Why? Because they are in business. If we say tunapinga serikali yenye baba yako, my friend, I Oriati Bim, I was born in Siaya County, raised born in Siaya County. I will split my mind, I will say my mind. I Oriati Bim, I will not just follow a politician because of handout, but I will follow a politician who is delivering, who is working, and who is empowering youth. I Oriati Bim, I follow only those people that are on ground helping a common mwananchi, helping a poor person. That's the only person I will follow. That's the only person I will follow. Sitafuata mtu blindly. No. I'll follow such people like Babu Owino is working, empowering. I'll follow people such Jalango is working. Look at Langata. The guy is working on it.
I'll follow people like Ndindi Nyoro. Yes. Peter Salasya. Yes. People that ukishare kidogo, ukishare shida yenye uko nao watakusaidia. Lakini ona kama government ya saa hii iwezi saidia watu kama Irene. Msichana analia kwa national television, but Mike Sonko ndio kiongozi alitolewa kwa ofisi, lakini bado anamsaidia. Wale wako kwa ofisi kama Karen Nyamu, mwambie tu kuongea mambo ya uchafu chafu, kusema vitu haisaidii wananchi. Mike Sonko, tunakutaka 2027. Tunakutaka, we want you 2027. It will be a dust for them. It will be like a dream for them. Lazima Mike Sonko apewe nafasi. Atapewa. Bwana Mupende this time round atapewa. Sisi tuko behind yake, tuko behind Mike Sonko. Because we are seeing things that Mike Sonko is doing can make you cry, can make you to cry. Unaweza lia. Why? Ako na roho safi. Anasaidia, ameaccommodate wengi, amefungulia mavijana welding, tunajua. Stationery tunajua. Mike Sonko amefungulia, ameempower mavijana. Ameempower. Maybe tu kama hajafika, lakini Mike Sonko is working. So this is why tunasema tunataka maviongozi kama Mike Sonko wakuwe kwa hii race. Either kuwe gavana, bora tu yeye ni kiongozi. Hata sasa yeye ni kiongozi, lakini we want him to be a leader who is in power. Who is on power. So tunataka Mike Sonko akuwe gavana ama akuwe president ama senator ama mbunge. Bora tu tujue Mike Sonko is on power. Taki kujua city yote anataka. Sisi tunataka kuona ako hapo. We will fight for him. Na sisi ndio mayouth. Na sisi wasi ndio tuna decide. Na sisi ndio tunaamua. Na tumeamua tunataka Mike Sonko. Na tumeamua ya kwamba 2027 lazima Mike Sonko akuwe kwa ballot. Na lazima atakuwa. Tunataka kumuona. Hatutaki kujua, tunataka kumuona. So guys, please, wherever you are, kuna siku inakuja, hii siku inaitwa 2027. Utapata Mike Sonko kwa ballot. Usiwache huyo jamaa. Huyo ni maisha yako. Huyo ni maisha yako. Usiwache mtu kama Ndindi Nyoro kwa ballot. Huyo ni maisha yako. Huyo ni maisha yako. Ni kiongozi ambaye anaweza sikia maono yako, malalamishi yako. Usiache mtu kama Peter Salasya kwa ballot ukimpata. Mtu kama Jalas, AVJ, mbunge wa Lang'ata, usimwache. Piga kura. Chukula pesa ya watu lakini yeye pigie kura. Finally, usiwache mtu kama His Excellency, man with integrity, man with a lot of minds, man with obedience, man with brains, Honorable Dr. Babu Owino. Au ukipigia kura, jua maisha yako, scholarship ya shule, empowerment utapata. Au ndio watu tunataka wabadilishe maisha yetu. Otherwise guys, subscribe, share, comment and like. Thank